Bwana, mimi nimechoka.
Umechoka nini mdogo wangu?
Kunitembeza huko kote kwenye location, hata hatufiki location gani hiyo?
Lakini alisema leo ticha tunaenda kushoot leo. Kwa hiyo tujitahidi kufika mapema.
Ila aya sawa tu, nitajitahidi.
Isitoshe tumekaribia lakini sio mbali sana.
Kweli?
Ndio.
Aya tena.
Tuondoke.
Uzuri ulionao tu nalia nikikuona mimi na data mwenzako mpaka nazimia kabisa.
Wewe sikia, hebu hata mambo mengi basi. Niambie mbona umeniita hapa? Maana sielewi, yaani sielewi naongea na chizi, sio yaani sielewi naongea na mtu gani.
Hebu kwanza pendeza. Nikakupendeza hapa. Mbona kofia yangu umeichukua sasa wewe? Basi give me you my number. My number do you? On tuwasiliane we.
Haya, leta.
You know my number you. Ah, aya. Sasa simu yangu mbona unataka unarudisha sasa simu yangu, simu yako ya kwako hiyo.
Sehemu gani?
Hiyo simu yangu hiyo sasa hiyo tumekomba namba.
Iko
Tumekomba namba tu mara moja. Ah, na dada vipi hawa dada wa mjini hawa, dada wa mjini hawa.
Ulikuwa una akili kweli sawa?
We kumbe mimi nakusimamisha, mimi nataka basi mimi nitakuonga basi hapa ninaomba nirudishe.
Sielewi kama ninatoka na njia zangu halafu mtu anasimamisha na kuja kuongea na chizi hapa.
Mimi sio chizi, mimi timamu me. Mimi nikikupa shilingi 100 utanirudishia simu yangu, maana simu yangu wewe umechukua me. How are you know? How do you know? It kesi tu. Mimi naongea Kiingereza, mimi ni mzungu eh.
Halafu nisikilize kwa makini sawa?
Eh.
Sio kila mtu anayemuona anapaswa kumsimamisha njiani.
Sio hivyo.
Kuanzia leo tena ukome kunisimamisha. Mimi napita hapo na mambo yangu na haraka zangu kwenda mahali napoenda, unakaza kunisimamisha tena ukome. Yaani siku nyingine kwa nitakupiga mawe mbwa wewe, mbwa.
Tatizo mimi ni kukupenda, tatizo mimi kukupenda.